Ondoa kitu kinachoitwa roho ya mazoea. Watu wengi tumeshindwa kufanikiwa kwa sababu ya hali ya kuzoelea mambo. Kuna mtu anaweza akaona yeye kutokufanya kazi ni jambo la kawaida, maana yake amezoea. Yeye kutokuwa na kitu chochote cha kujishughulisha nacho ni jambo la kawaida. Lakini nataka nikwambie, kumbuka wewe ambaye leo uko kijana unatarajia kuitwa baba. Kumbuka wewe ambaye leo unaitwa binti unatarajia kuitwa mama siku zijazo. Kwa hiyo kama utafanya vitu kwa mazoea, utajikuta muda wako wa kuitwa baba umefika na bado huna uwezo au huna nafasi ya kuweza kuitwa baba. Labda nikwambie, kweli ni kila mwanaume ana uwezo wa kuzaa mtoto au kuzalisha mtoto, lakini sio wanaume wote wenye sifa ya kuitwa baba. Baba ni yule ambaye anakaa na mtoto wake tangu mdogo mpaka anafikia kuwa umri wa mtu mzima. Ni kweli kila mwanamke ana sifa ya kuitwa mama, ana sifa ya kuitwa mzazi, sorry. Lakini sio kila mwanamke ana sifa ya kuitwa mama. Mama ni yule tangu anabeba mimba mpaka kufungua mtoto wake mpaka anahakikisha mtoto wake anakuwa mtu mzima. Huyo ndio mama. Na hali ya mazoea imewafanya watu wengi wapoteze marafiki zao muhimu. Roho ya mazoea imefanya watu wengi waachishwe kazi. Roho ya mazoea imefanya watu wengi washindwe kufanikiwa, kwa sababu kila anachokifanya anakifanya kwa mazoea, hataki kukifanya kwa namna tofauti. Nini nimekuja kwako leo? Naomba ubadilike. Naomba ufanye vitu vyako kwa usahihi. Naomba uzingatie mambo yako kwa usahihi. Kila kitu utakapokifanya kwa usahihi, nataka nikwambie, hata hicho unachokiona kidogo, Mungu anaenda kukuinua. Mungu anaenda kukubariki nacho. Changamoto ipo kwamba watu tunazoelea mambo, watu tunazoelea maisha, watu tunazoelea mazingira, watu tumezoelea biashara. Oh, mimi nishazoea biashara yangu fulani. Hapana, jaribu na biashara nyingine. Mimi nishazoea mambo fulani. Hapana, jaribu na mambo mengine. Nadhani nikwambia, ukiwa mtu mwenye kujaribu vitu, hutabaki katika hiyo hali ambayo sasa unapitia. Hutabaki kwenye mazingira hayo ambayo sasa unapitia. Utakuta mtu ni kijana anataka kuoa, amejizoelea tu kuvaa vipensi, amejizoelea kuvaa vinguo vya ajabu ajabu. Hakuna mwanamke atakayekuwa tayari kuwa na wewe kwa sababu wewe unaishi katika hali ya mazoea. Hauna badiliko ndani yako. Au wewe ni binti unataka kuolewa, umbile lako ni dogo, unazidi kuvaa nguo za kitoto kitoto, nafikiri utaolewa? Au umbile lako ni kubwa, lakini nguo unazovaa ni za ajabu, alafu nataka kijana akuoe. Hakuna kijana anayeoa mwanamke ambaye yuko ovyo ovyo. Ondoa mazoea. Kama kweli unataka kufanikiwa, kama kweli unahitaji baraka za Mungu, kama kweli unahitaji mkono wa Mungu, kataa roho ya mazoea kwenye maisha yako. Kataa roho ya kuzoelea watumishi wa Mungu. Kuna watu leo hii hawapokee uponyaji kwa sababu wamezoelea watumishi. Kuna watu leo hii hawafunguliwi kwa sababu wamezoelea watumishi wa Mungu. Usimzoe mtumishi wa Mungu, hata kama mtumishi wa Mungu ni rafiki yako, lakini saa anaposimama kumwakilisha Mungu, naomba umpe heshima yake. Naomba uanze kuwa na hofu naye, maana ni Mungu anasema kupitia kinywa chake, maana ni Mungu anajidhihirisha kupitia yeye. Haleluya. Watu wengi wanafanya kazi maofisini kwa mazoea. Utaona mtu muda wa kwenda kazini saa 2, saa 2:30 anatakiwa ripoti kazini, anaingia saa 3:30. Sasa siku anafukuzwa kazi, unakuta anasema, oh, kuna watu wameniloga, kuna watu wamenichafua. Hakuna. Wewe unazoelea. Hebu anza kubadilika leo. Hebu anza kuwa na mtazamo mpya leo. Nataka nikwambie, Mungu anaenda kukubariki. Mungu anaenda kukuinua katika jina la Yesu. Basi nikuombee. Bwana Yesu, mtazame msikilizaji wangu huyu, nami namwachilia mikononi mwako. Tazama ukamsaidie na kumpigania na kumtetea. Ondoa roho ya mazoea ndani yake, na naomba ukaachilie roho ya utayari, roho ya kupambanua mambo kwa wakati sahihi na kwa majira sahihi. Nami namwachilia mikononi mwako, ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini juu yake. Amen. Ninaomba usiache kusubscribe hii channel yetu, usiache kulike, Usiache kucomment, usiache kugonga kengele, usiache kushare. Utaweza kunifuatilia na kuniona mara zote kwenye hii channel ya Holy Messianic Ministry. Nipo kwenye jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Makabe, tupo hapo kwa Msamaria, ndiko hema ya Bwana ilipo. Una jambo lolote la kiroho, una jambo lolote la kimwili, karibu, nitakusaidia. Bwana atatenda. Amen. Shalom, shalom, shalom. Amen.